Bwana, mambo vizuri kabisa bwana. Young Africans mmepata ushindi, timu pekee kutokea hapa Tanzania.
Ndio.
Kwako wewe kama mdau wa soka unazungumzia nini?
Kwangu mimi ndio timu bora ambayo ipo kwenye kundi bora.
Timu bora ambayo
Ni timu bora ambayo ipo kwenye kundi bora. Tulisikia maneno kutoka kwa migongoni huko, kwenda Coca Cola kule, kwamba Yanga yupo kwenye kundi gumu.
Ndio
Vita kubwa kwenye kundi gumu. Tumefanya kazi ngumu kubwa sana kuwaelimisha watu Yanga hayupo kwenye kundi gumu. Yanga yupo kwenye kundi bora. Lazima watu waelewe kundi gumu na kundi bora. Yanga yupo kwenye kundi bora, kundi ambalo kila timu iko kwenye kundi lile, kila mtu ina nafasi. Na ndio kundi ambalo nimeshakwambia Mtita, ndio kundi la kwenda kumtoa bingwa mashindano ya CAF.
bingwa kutoka kwenye kundi lenu,
Kundi letu, kundi la Yanga Afrika, ndilo kundi pekee linalokwenda kumtoa bingwa mashindano haya msimu huu.
kwa sababu mko na Ahli.
Nimekwambia hivi, ndio kundi bora. Yeyote katika kundi lile ndio bingwa wa mashindano haya. Hayo maneno ya nyuma ya mgongo yanayozungumzwa na wanahabari wanafiki, yanayozungumzwa na waandishi wanafiki, tunahitaji watu wazungumze, watuambie wao. Yanga walikuwa wanaizungumzia ndio Yanga ya matokeo. FAR Rabat hii ambayo wao wameizungumzia kwa kiwango kikubwa sana ndio FAR Rabat waliona jana. Tunahitaji wao peke yao watuletee majibu hayo. Tunachowaambia sisi, kwa nini tupo kwenye kundi bora? Tupo kwenye kundi bora kutokana na mambo matatu ama mawili.
Ya pia wewe.
Jambo la kwanza, uongozi wa Yanga Afrika umejipanga kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri msimu huu katika kimataifa. Na utamuona engineer kule juu ikawa hana pressure. Tulimuona jana Mwindi, hata sisi ukaa hawezi kukaa chini. Ulimuona jana Mwindi. Kwa hana uhakika ambacho kile anakokifanya. Eneo la pili ama sehemu ya pili, tumesema aina ya wachezaji wetu kuanzia mmoja mmoja mpaka kwa ujumla klabu ya Yanga tumejipanga. Leo sisi hatumsifii Diarra, leo hatumsifii Baka, tunaisifu Yanga Afrika ambayo imekubali kukusanya matokeo yote kuanzia golikipa mpaka mtu wa mwisho, kwamba tunakwenda kupambania Yanga Afrika na Yanga Afrika imepambaniwa na tupata matokeo.
Sawa sawa.
Lakini kundi la tatu la mashabiki ambao tulikubali kwa dhati kuhakikisha tunakwenda na Yanga kuisupport Yanga yetu mpaka kuhakikisha tunapata matokeo, ili kile kidomo kidomo kimdomo kamdomo ambako wamezoeleka na watu kwamba Yanga anaogopa Waarabu ni kazi bure. Sisi hatuogopi Waarabu, ili mradi tunacheza na mtu ana wachezaji 11 na sisi 11, tunakwenda kupambana naye. Na utakubali mwandishi Bwana Mtita Samani, utakubaliana mimi kwamba Yanga uliona jana sio Yanga ya NBC. Tuna Yanga NBC lakini tuna Yanga mashindano ya kimataifa kwa maana klabu bingwa. Mwalimu wetu ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa sana kufanya Yanga ibadilike. Mechi mbili umeziona hizi hapa. Tupata matokeo KMC na tupata matokeo hapa ya juzi, umeona. Kwa ni mwalimu ambaye anafahamu kanuni za mashindano haya. Haya mashindano hayataki mbwembwe.
Mashindano haya hataki mbwembwe.
Haya mashindano hayataki mbwembwe. Haya mashindano yanataka utumie nafasi unazopata. Katika mashindano yako kupata nafasi tatu au nne ni aghalabu. Kwa hiyo ukipata kwenye tatu basi tumia moja. Sisi tupata nafasi ngapi? Yanga Afrika tupata nafasi tatu. Tumetumia moja, goli tumescore. Leo Yanga ana point 3 na goli lake moja kwenye kundi lililo bora zaidi. Wale Coca-Cola, wao Coca-Cola nafasi nne, clear chance, hata moja hauna. Ukiambiwa mbovu unakataa nini?
Wanasema kocha ndo kawaangusha.
Kocha hana sababu. Kazi ya kocha kuhakikisha unafika eneo la adui. Kocha kazi yake anatengeneza mfumo utakaoweza kumpita adui ufike eneo lake. Simba kaingia mara nne.
Washambuliaji hakuna.
Eli Mpanzu unamuona
Hajapanga washambuliaji wanadai.
angepanga nini? Apange nani? Nani angepanga mpaka cheza?
Soa yuko nje, Selemani Mwalimu yuko nje.
So kwani sio kucheza baadaye? Sio kucheza. Sio kacheza.
Wanataka angeanza.
Hata kama angeanza mpenda dakika 90, yawezekana kupata goli dakika ya kwanza, dakika 85 usipate goli. Ukakosa goli dakika ya kwanza, upate goli dakika 90. Kwa hiyo yote katika mchezo, ili mradi mchezo unataka kupata matokeo, ni wewe kupata matokeo. Yanga Afrika tupata matokeo kipindi cha ngapi? Cha pili.
Cha pili.
Kwanza kupata kipindi cha kwanza. Lakini jinsi gani timu gani timu imejiorganize, imejipanga kisha tunakwenda kufanya matokeo mazuri. Kwamba sisi Yanga tuliheshimu FAR Rabat. Kwa kufahamu kwamba FAR Rabat wachezaji wazuri, wepesi na katika mashindano yao wana uzoefu angalau.
Lakini tulikuwa na vita hawa wanahabari ambao hawakupenda kuichambua Yanga hata kidogo katika ubora. Unapokutana na timu ngumu kama ile, kwa kubwa kama ile, lazima huyu wa nyuma kwako umpe nafasi. Leo ikicheza timu ya taifa, ikicheza timu ya taifa kwa mfano, tuwe sio timu ya taifa tutashinda tu. Kwa nini anacheza Yanga wa nyumbani na mgeni wewe unamuua nyumbani? Maana yake wewe unatumika kuiua Yanga. Huyo unamsifia amefika wapi? Ana magoli mangapi? Ana uwezo gani sasa hivi? Sasa Farabati kafa. Farabati kafa. Na wengine watakufa. Na ukisha kabisa tuna pointi 3, tunakwenda huko. Tunachukua pointi 3 au moja. Na ukisha Mtita.
Algeria huko.
Tunakwenda Algeria, tunarudi na pointi 3 zingine ama pointi 1. Lazima tuna pointi 4 ama 6.
Waarabu kwao wagumu, lakini
Hakuna Mwarabu mgumu, ni kama mkate na chai. Hakuna mwarabu mgumu sasa hivi. Mpira leo unacheza mpira wa eneo la wazi. Kila mmoja anaona. Sawa? Ile biashara zamani Waarabu haipo. Njoo uwanjani tucheze, umejipanga. Njoo uwanjani tufanye kile umejipanga wewe. Timu nzuri inatoka na matokeo. Tunashukuru Mungu tumecheza vibaya, tumecheza vizuri, tumepata matokeo na leo tunaongoza. Na tuko nafasi ya pili katika dunia.
Salumu, unazipa nafasi zipi timu ambazo za hapa nyumbani zilokosa matokeo katika michezo ya kwanza? Timu tatu zimekosa matokeo.
Bado mapema mno kupewa nafasi. Ni michezo ya kwanza, lakini nachowaambia mashindano haya yanataka kujipanga. Usiende kwa kukalili. Kuna watu wamekwenda kukalili mashindano sisi tumeyazoea. Hakuna kuzoea mashindano kila mwaka au kila msimu mashindano yanabadilika. Watu sio wale wale tena. Simba leo haing'ati.
Simba bwana,
Simba leo haing'ati. Simba kama anasema mzuri tu sasa hivi. Hana sifa yote. Simba atabeba upepo uliopita miaka nisikilize la Mtita.
dharau hizo.
Simba atabeba nyota ya upepo wake aliokuwa nao miaka 4 iliyopita. Haya mashindano nakwambia klabu bingwa, niambie wewe Simba ni bingwa nchi gani?
Kwa Simba
Simba
kamaliza nafasi ya pili Tanzania bara.
nasema hivi, mashindano yetu klabu bingwa Afrika. Yaani mabingwa katika nchi zao katika Afrika hii. Simba bingwa nchi gani? Kwa hiyo Simba anakwenda na gari la ndizi ambayo alitumia miaka iliyopita, linakwenda kuonyesha kazi kila siku.
Kwa deserve kucheza kule.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hakudeserve, na ndio maana Simba moja mpira mbovu kabisa. Ule mpira tatu wanakwenda kupigana vikoba sasa hivi. Nakwambia kabisa. Mtita. Hii Yanga babu usitanie.
Kwa kigezo chako Simba kumaliza wa pili hafai kucheza ligi ya mabingwa.
Hafai na amedrop. Haiwezekani mwalimu ambaye wewe umemfunga umemtoa timu yake wewe akuvushe. Hii nonsense. Mwalimu ambaye wewe umecheza timu yake umemtoa kwa sifa ipi? Wewe unamchukua kwenye kwako umlete kwako. Kwa hiyo madudu yanaendelea kwako. Kama wao wamemshindwa, hakufika popote, wewe anakupeleka wapi? Kwa hiyo utaona kabisa kuna watu wameshindwa kutambua huyu mwalimu ni wapi. Sisi tuliona kwamba mpira miguno hatuwezi kwenda naye. Sisi tumeiona.
Romain Folz huyo.
Wewe Folz kuna muona huyu hata huyu sio huyu.
Kwa juzi mngekuwa na Romain Folz pale leo mnalia.
Shughuli tuko nalia. Lakini Engineer ni mtu ambaye macho yake ana focus mbali sana. Akasema hata huyu sio. Na sisi wanachama na mashabiki tunafahamu anachokiamua Hersi, huwa akosei katika mpira. Kwa hiyo akatoa mtu na mtu unamuona. Yanga unaona process mpira. Nafasi ile inafika. Leo tikiti bovu ndio limeenda kuokoa kwenye shughuli. Tikiti bovu ambalo linaomba kila eneo ndio limekwenda kuokoa timu. Nani anamwimba Dube kwa ubora na siku moja? Lakini kwa sababu umesajiliwa Yanga Afrika, unatakiwa kufanya kazi ya Afrika. Unatakiwa kufanya kazi ya Yanga.
Bwana watu washaanza maoni yao bwana, kipindi cha pili Dube aende nje.
Hao ndio kwamba hao watu wa maoni hao watulie kwanza. Ndio kwa tumeanza safari. Na watu wengi watalia sana. Tumeanzia hapo nyumbani Zanzibar. Tunakwenda kufanya makubwa sana. Watu wana imani na Dube, unamuona leo Dube kashafunguka, ile kodi imetoka. Watasikia watu habari yake.
Nasikia wana Yanga wengine mnatamba mnasema mechi zenu za ligi kuu dabi mnataka kupeleka kule ng'ambo.
Sisi tuliwaambia kitu kimoja. Uwanja ambao wao uliwapa nafasi kwenda kucheza fainali ilikuwa ni Amani. Wakasema sisi wana Yanga tusiende Zanzibar. Wanatuzika. Tutavishwa sanda. Wewe Martin Tito ulikuwepo, unajua. Tukasema hatuendi. Wakamwacha mwali, mwali akaondoka pale. Sawa bwana. Tulichoamua sasa hivi tukasema hata kwa sababu Zanzibar ni sehemu ya Dar es Salaam, ni sehemu ya Tanzania, ni lazima tuiunganishe Tanzania ndio Tanzania yenyewe. Twendeni Amani tukaoneshe uwanja ni ubora wa timu yako, sio nchi.
Hapa wanakusema watoki mtu, tuwaachie wao. Tumewachia wao. Singida Zanzibar, Azam Zanzibar, Yanga Zanzibar. Wasema wamerogwa na nani? Au wanatuambia Farabati ndio wenyewe sio hii? Tunachoambia mateso bado yako pale pale. Kwa muda huu wajiandae kulia wana Simba, kwa sababu kama wanahitaji kupona wana Simba, nafasi bakia kuja Yanga kushangilia kuponya mioyo yao ni chache mno. Tunawakaribisha Yanga Afrika.
Nikushukuru sana Salum.
Asante sana Mtita, karibu sana siku nyingine mzazi.